Bana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia Wasafi Online? Ni wakati mwingine tena huwa hapa tumekutana ili tuweze kujuzana yanaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Esma Platnumz. Esma yeye siku ya jana aliweza kuruka live na akaja kufunguka kuhusu mastaa ambao aliwaona siku ya harusi yake walikuja kumnafikia. Esma Platnumz amekuja na kufunguka kuhusiana na issue hiyo kwenye moja ya video ambayo nitakusogezea hapo mbele na nimeshakwisha kukusogezea siku ya jana. Lakini Juma Lokole alikuwa hajatia neno kwenye moja ya video hiyo, lakini siku ya leo Juma Lokole ameamua kutia neno baada ya na yeye kuiona moja ya video hiyo ambayo Esma Platnumz anafunguka na kusema kwamba mastaa ambao walimnafikia siku ya harusi yake. Juma Lokole ametia neno kwa kusema kwamba nikae kimya tu, akaweka emoji za kucheka na wajua na hapa wananijia usoni, akamalizia kwa emoji za kucheka. Mastaa hao ambao walikuja kumnafikia siku ya harusi yake, Juma Lokole anawafahamu. Baada ya kuitazama video hii taswira imeanza kuja usoni na ametaka kuwataja, ila akasema kwamba ngoja akae kimya. Hebu tumsikilize Esma Platnumz alifunguka nini baada tu ya kusema kwamba mastaa ambao walienda kwenye sherehe yake, kwenye shughuli yake na kumnafikia. Hebu tumsikilize maongezi yake na wadau wake hawa.
Mimi sasa hivi sitaki.
Kashafanya sherehe makubwa, kashafanya kila kitu.
Mimi nimeona siku ile mimi kwenye harusi yangu watu wamekuja kabisa, yani nawaona wananinafikia. Nacheza nimevaa gauni ule wa gold na angalia hivi naona kabisa wananinafikia tu wanakonyezana. Nawajua na nawaona tena mastaa. Mastaa wakubwa. Sasa basi nini?
Basi natosha.
Nimewaona kabisa wananinafikia.
Jana kivumbi.
Mtafani.
Ah, basi natosha. Ah, basi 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 basi.
Kweli.
Guys, natosha.
Nimejifunza kutokana na makosa. Nimevaa gauni ya kumbe ninacheza. Kila nikitupa jicho kwa wale wadada nimewalika mwenyewe, wamekuja kunichoma.
Ah,
Wewe, nimealika wenyewe.
kivumbi leo. Basi basi basi.
Wewe, nimealika mwenyewe.
Nafikiria umeweza kuitazama moja ya live hiyo ambayo Esma Platnumz aliruka siku ya jana. Juma Lokole ametia neno na maoni ya wadau ni mengi sana. Na wewe ninakusihi kama mwanafamilia na mdau wetu mkubwa kabisa wa Safi Online, andika maoni yako hapo chini baada ya kuitazama video hiyo na ujumbe ambao ameuandika Juma Lokole. Kama haitoshi, subscribe channel yetu ili ujiunge kwenye familia ya wajanja ya Safi Online. Sasa maoni yamekuwa ni mengi na sisi tutapitia kama ifuatavyo, na wewe yako ukiandika tutapitia kwenye content nyingine. Huyu hapa akaja akasema kwamba yule naye Yuda naye analalamika kunafikiwa, huyu yeye huyu huku yeye ndio legendari wao. Unaambiwa Esma Yuda yeye ndo kiongozi wao, yani kiongozi wa wanafiki ndo Esma Platnumz. Kwa hiyo asilalamike kwa sababu yeye ndio kiongozi wa wanafiki jamani. Lakini huyu hapa akaja akaandika maoni yake akasema kwamba sijui kamera gani wametumia, wamepalala kweli kweli. Lakini huyu akasema kwamba yeye mwenyewe mnafiki, so ngoma draw draw. Yeye mwenyewe ni mnafiki kinomanoma, kwa hiyo ni ngoma draw hii jamani. Lakini huyu hapa akaja akaandika maoni yake akasema iPhone ngapi hiyo, mbona ukungu tu jamani. Lakini huyu hapa akasema kwamba pombe sio maji jamani, pombe sio chai, pombe sio maji, pombe sio chai. Hapo inaonekana wamelewa chakali. Lakini huyu hapa akasema ila jamani ila jamani jamani jamani. Lakini huyu hapa akaja akaandika maoni yake akasema kwamba unafiki unafiki tu, akaweka emoji za kucheka. Lakini siku moja moja Yuda kuonyeshwa na kuonyesha sisi ni wabaya, lakini sasa inakueje? Kama uliwaona mbona hukuambia? Mimi nikimwona mnafiki kwenye sherehe yangu, shughuli yangu, ninamtaja na kumchomoa kwenda nje kwa sababu ni shughuli yangu mwenyewe.
Lakini huyu hapa akasema kwamba ipo sasa hiyo kwenye masherehe, ipo sana, ipo sana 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 hiyo kwenye masherehe. Inaonekana huyu ni mtaalamu wa masherehe, anakwambia hiyo issue ya wanafiki kuja kukunafikia. Hebu tuende tukamwangalie kapendeza au hajapendeza, au amepata watu au hajapata watu, amepata zawadi au hajapata zawadi, watu wamehudhuria wametoa zawadi au la hasha. Yaani wao kazi yao kubwa ni kuangalia matatizo yako, yani mapungufu ya kwenye hiyo sherehe. Wakija wakakuta hamna watu watazungumza, wakikuta watu wataangalia kosa jingine, labda kimfano hawajatoa zawadi au chakula kimefanya nini. Yani wao kazi yao kubwa ni kuangalia mapungufu au watu walikuwepo, zawadi amepata lakini hajapendeza, aliyependeza ni fulani. Ndo tulivyo jamani. Lakini huyu akaja akaandika maoni yake akasema kwamba kisofa anacheka tu. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba karibu kusoma riwaya nzuri na tangazo hili. Akasema huyu hapa akasema kivumbi leo ndoa ndoano. Gigimane huyu anasema kivumbi leo unaambiwa ndoa ni ndoano. Lakini huyu hapa akasema kwamba huyu naye Yuda Iskarioti, ya yeye yumo. Unaambiwa Yuda Esma Platnumz na wewe umo. Maoni ni mengi, maoni na sisi tumepitia baadhi ya maoni tu ambayo yameandikwa kwenye ukurasa huu wa Juma Lokole, na wewe ninakusihi uandike maoni yako hapo chini, lakini kama haitoshi subscribe channel yetu kwa taarifa nyingi zaidi.